Yote, maneno yote ni ulimwengu wa roho. Tunapotamka maombi yanafanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unaangusha kila kitu, hakuna kisichowezekana. Ndio maana tunawaambia watu tamka, na kuna watu wanatamkiwa mabaya na watu. Ukiruhusu mtu akikutamkia mabaya na wewe ukikubali, maana yake ni kwamba lile jambo alilokutamkia litakuwa, kwa sababu ulimwengu wa roho unafanya kazi kwa neno. Biblia inasema katika Mwanzo, Mungu akasema, akaumba dunia kwa neno, akasema na iwe nuru. Aliposema iwe nuru, ikafanyeje?
Ikawa nuru.
Haleluya. Tunalolisema linafanyika. Tuko pamoja? Wa mwana wewe ulijipumbavu, umutwenka nchimbeba. Unavyokuwa unatamka tamka unatamka kila siku, mambo yanaumbika. Ndio maana watu nasema tuliookoka tubarikiane kwa maneno. Si sawa? Mwenzako akikufanyia wema ukimwambia barikiwa, na yeye akisema amen, inakuwa. Tuko pamoja? Mwe mnayeheshimu yale maneno. Mwe mnayeheshimu kabisa. Ni maneno yenye nguvu, ni maneno yanayoweza. Kwa hiyo Lazaro kwa neno akaambiwa toka. Lazaro aliitwa, Lazaro njoo, akaja. Amefungwa na sanda, amefunikwa na uso na kitambaa. Yesu akasema ondoweni. Niko jioni ya leo kukwambia mtu wa Mungu, mimi sijui Mungu anaongea na nani, lakini uniamini, kama ishivyo Mungu wa Israeli, kuna watu wanaishi lakini wamefungwa, walishakumaliza. Magonjwa hayaishi, kichwa hakiishi. Tuko hapa tunamtangaza Yesu wa Nazareti, na kama tunamtangaza Yesu wa Nazareti, kila ufalme wa shetani lazima unyamaze kimya. Watu wa mitaa hii tunamtamka Yesu katika jina la Yesu aliye hai. Tunaharibu nguvu za giza, tunaharibu nguvu za kichawi, tunatamka hata walioweka uchawi kokote sauti inakofika, kwa jina la Yesu, huo uchawi ulioko ndani na uunguza. Ni wakati wa Yesu kutawala. Na ufuta uchawi. Yaani hiki kitongoji tulichokuja ndio hivyo, nafuta. Wachawi mnihurumie. Nachoma uchawi wote ulioko ndani kote sauti inakofika, kwa moto wa Roho Mtakatifu nachoma katika jina la Yesu. Huo uchawi usifanye kazi. Katafuteni tena. Ndio tunamalizaga hivyo. Haleluya. Haleluya. Yesu anasema mfungueni sanda. Kuna watu kwa macho wanatembea wamefungwa sanda. Waishafungwa sanda. Miguu imefungwa. Hakuna unachofanya kikafanikiwa. Kuna watu wamefungwa uso, hawana kibali kwenye jambo lolote, wana mkosi. Waganga wa kienyeji wanawaambia njoo tuwatakase nyota. Naomba nikwambie, shetani hawezi kumtoa shetani. Watu wote walioonewa wameonewa na shetani. Mganga wa kienyeji ni agent wa, asikudanganye. Eti unajua sisi tunamuomba Mungu. Mganga wa kienyeji ni agent wa shetani. Unisamee mganga wa kienyeji. Anapandishaga madude. Alafu anataja na jina fulani fulani fulani. Mganga wa kienyeji yoyote ni agent. Mganga wa kienyeji ni mtumishi wa shetani. Shetani hawezi kumtoa shetani. Usidanganywe, utasafishwa nyota. Wewe umezibwa nyota na shetani, halafu mganga wa kienyeji akutakasa, haiwezekani. Yuko Yesu peke yake aliyekufa msalabani akamwaga damu yake. Huyo ndiye anayesafisha nyota. Naomba niwaambie watu wa Mungu mlioko mahali hapa, ninamtangaza Yesu Kristo aliyemfufua Lazaro kutoka kaburini. Anaweza akakurudisha upya, haijalishi umeambiwaje na maganga.
Haijalishi una mateso kiasi gani, bado Yesu yupo. Jambo ni moja, ondoa jiwe, ondoa jiwe la uzinzi, ondoa jiwe la uasherati, ondoa jiwe la uongo, ondoa jiwe la uchawi, ondoa jiwe la kukosa imani. Ukiondoa jiwe utamwona Yesu aliye hai. Simama juu, simama juu. Na siku hizi hatubembelezagi sana. Mimi ninachotangaza tu ni kitu kimoja, yaani hii ni kweli, ninazo shuhuda nyingi. Kesho Mungu atusaidie, Mungu atusaidie. Kesho tutakuwepo hapa, kesho tutakuwepo hapa. Kusanyeni wagonjwa, kusanyeni wagonjwa walioko ndani, leta Yesu wa Nazareti yupo. Unajua Yesu, unajua Yesu alikuwa zamani wapi? Yeye ni yule jana, leo na hata. Tatizo jiwe, jiwe. Wanadamu wamekengeuka, tatizo ni majiwe. Yesu yupo. Leta watu wenye shida mbalimbali, kesho tutakuwepo hapa. Yesu ataendelea kujitukuza. Na dakika hii ninakutangazia kama mtumishi wa Bwana, Yesu yuko mahali hapa. Kuna mtu amemkusudia leo, kuna mtu leo ni zamu yake, kuna mtu leo ni zamu yake, kuna mtu leo ni zamu yake, kuna mtu ambaye Bwana amemkusudia kuokolewa leo, kuna mtu ambaye Bwana amemkusudia kuokolewa kutoka kwenye dhambi, kuokolewa kutoka kwenye wagonjwa na vifungo waliofungwa sanda, sanda za kichawi. Naomba nikwambie Yesu yuko hapa. Yule yule Yesu tunamtangaza, Yesu wa Biblia ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, anasema anakaa ndani yetu nasi ndani yake. Kila tunapoenda yupo. Funika macho yako mtu wa Mungu, funika macho. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu. Nimelitamka neno lako mahali hapa. Kuna watoto na kuna watu wazima, wanawake na wanaume. Baba, asante kwa hili neno. Neno lako lina nguvu, ni lile jana, leo na hata milele. Ninaomba Bwana kwa neno lako, dhihirisha ukuu wako, dhihirisha mamlaka yako, dhihirisha utisho wako katika jina la Yesu aliye hai. Shetani, kwa mamlaka ya jina la Yesu nakuagiza, achia nafsi za watu ambao wana mpango wa kuja kwa Yesu. Achia kabisa vifungo vyote ulivyofunga, waachie watu katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa mavuno, pita kwa ajili ya utukufu wa Mungu aliye hai katika jina la Yesu, amen. Ukiwa umefumba macho namna hiyo hiyo, ninapenda kuuliza swali hili. Wewe, inawezekana Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kuna jiwe limekuzuia, kuna mambo hayako sawa na wewe, kuna makwazo umeyapata, kuna changamoto umezipata. Sasa Yesu yuko mbali na wewe, Yesu yuko mbali na wewe, Yesu yuko mbali na wewe. Hapo hapo ulipo unasema, mtumishi wa Mungu, namtaka Yesu jioni ya leo, namtaka Yesu. Kuokoka sio dini mpya, kuokoka ni kuanza maisha mapya. Kuna maisha ya mwanzo ulikuwa nayo unayaacha, unamkubali Yesu moyoni na anakuwa kiongozi wako, na vyote ulivyo navyo unaviacha. Kama uko mahali hapa unasema namtaka Yesu jioni ya leo, nyosha mkono hapo ulipo. Yesu anakuona. Nyosha mkono, nyosha mkono. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono, wherever you are. Popote ulipo, nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Nyosha mkono, nyosha mkono, nyosha mkono. Asante sana, asante sana, asante sana. Asante sana, asante sana. Nyosha mkono, nyosha mkono. Nyosha mkono. Haleluya, asante, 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 asante. Asante. Nyosha mkono kama upo, nyosha mkono. Unasema nataka nijipatanishe na Yesu. Nataka nijipatanishe na Yesu. Nyosha mkono. Asante watoto, mko vizuri, mbarikiwa na Bwana. Yesu amewaona, shusheni. Safi sana, safi sana, shusha. Shusha. Haya. Unataka Yesu akufungue sanda. Wachawi walikufungia sanda na kuna mambo hayako sawa, una matatizo mbalimbali. Njoo hapa tukuweke huru kwa jina la Yesu. Njoo. Njoo hapa, sogea, sogea kama upo. Sogea wewe unayetaka Yesu akutendee muujiza. Naona hakuna mtu. Kesho tutakuwepo hapa tena. Mungu awajalie, Mungu atujalie tuwepo hapa. Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya siku hii ya kwanza katika viwanja hivi. Neno lako ni mbegu, tunaomba lizae. Roho Mtakatifu limwagilizie lizae.
Neema yako Bwana iwe nasi, tupe kibali tena kwa ajili ya kesho, utukufu wako mkubwa uonekane, watu Mungu waendelee kukuona katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Ninakwambia wewe popote ulipo.